Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Mkataba huu au memorandum of understanding hii mingine itakuwa ni chachu kuimarisha ushirikiano utekelezaji wa majukumu ya udhibiti, kuangalia maisha ya watu na mali zao kwa kuweka mikakati ya kupunguza madhara yoyote yanayoweza kujitokeza kutokana na shughuli za usafirishaji wa bidhaa za mafuta ya petroli. Kwa hiyo hilo litakuwa ni eneo moja ambalo sisi tutalifanyia kazi kubwa sana. Yeah. Elimu kwa umma, kwa sababu sasa hivi kama mnavyoangalia, kwa mfano magari yote ya mafuta ya petroli yameandikwa Kiingereza inflammable kwa herufi kubwa kabisa, danger. Sasa haya yanapita kwenye maeneo ambayo mtu hajui danger wala hajui inflammable. Sisi kwa pamoja tutakaa na kuona kwamba hayo magari yasomekeni, kwa sababu petroli ni katika dangerous cargo, dangerous good. Usafirishaji wake na utunzaji wake unahitaji umakini uliokithiri. Kwa hiyo watu wanapaswa kuelimishwa, ikiwa pamoja na waendesha magari, watumiaji na hata wananchi kwa jumla. Kwa hiyo hili katika maeneo ambayo tutashirikiana sana. Vile vile katika yale maeneo ambayo kwa hiyo sisi hatufanyi, kwa mfano magari ya mafuta, ili kuyaendesha unahitaji kuwa na madereva wenye utaalamu maalumu wa kuendesha magari ya mafuta. Si sawa sawa na kuendesha bidhaa nyingine, magari ya bidhaa nyingine au malori ya bidhaa nyingine. Tankers zinahitaji madereva wenye ufundi, zinahitaji madereva wanaoweza kujua kwamba wanaendesha dangerous cargo. Sasa hawa tutawahitaji wenzetu wa chuo cha usafirishaji watusaidie, waboreshe mitaala yao ili kwamba madereva wa tankers wawe wamepitia mafunzo maalumu yatakayowezesha wao kuendesha haya magari maalumu ya mafuta. Sheria ya petroli ya mwaka 2015 sura namba 392 imeainisha wazi majukumu ya EWURA katika masuala ya mafuta, na sheria ya EWURA nayo na sheria ya LATRA nayo imebainisha ni kwamba kila mmoja katika sisi anatakiwa afanye nini. Lakini isitoshe wenzetu wa LATRA kuna sheria tunaita Road Traffic Act, nakumbuka. Hiyo nayo ndio inatoa majukumu ya kufanya shughuli zote kule barabarani. Kwa hiyo kwa hali hii basi tutawajibika vile vile hata wenzetu wa jeshi la polisi upande wa usalama barabarani tuwahusishe katika utekelezaji wa hii Memorandum of Understanding, ili hata wakiwa barabarani wakilisimamisha road tanker wajue kwamba pale wana bomu limesimama hapo, wamelisimamisha hilo bomu ambalo linaweza likalipuka kwa wakati wote likawa si salama kwao wenyewe ma traffic police, kwa madereva na kwa wananchi waliokuwa kwenye eneo hilo. Au lori limepaki mahali ambako sipo, katikati ya soko limepaki lori la mafuta.
Wenzetu wa traffic police watakuwa na jukumu la kuona kwamba pale sasa hili mahali lilikopaki hili lori si salama. Kwa hiyo kutokana na hii memorandum of understanding itatuwezesha sisi kuwajumuisha wenzetu traffic police, wenzetu wa vyuo vya mafunzo ya usafirishaji, ya udereva, ili kuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba usalama unapatikana. Nadhani ndugu wajumbe wa bodi zote mbili na wa management, mnakumbuka katika siku za karibuni kulikuwa na matokeo mengi sana ya malori haya kuanguka na kushika moto, na tumeona vile vile wananchi wakikimbilia haya malori katika kuweza kujipatia ndoo mbili tatu za mafuta na athari zilizopatikana kutokana na vitendo hivyo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwa kutumia hii memorandum of understanding itatusaidia kuweza kupunguza, ikiwezekana kuondoa hali hiyo iliyojitokeza katika siku za karibuni. Kwa muktadha huu, hatua ya LATRA na EWURA, singependa kurudia tena SUMATRA, maana naona ngeo ananiangalia hapa. Kuingia katika makubaliano ya kushirikiana ni ya muhimu sana na ni ya kupongezwa kweli kweli. Na hii inapendeza kwa taasisi mbili za serikali zikakaa pamoja kutatua matatizo katika shughuli zao za kawaida.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.